Jeshi la Polisi Mkoa wa Kagera linawashikilia viongozi sita wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwa tuhuma zinazodaiwa kuwa walitaka kufanya mkutano wa kuhamasisha baadhi ya wafuasi wao kushiriki kwenye vurugu za kushinikiza mwenyekiti wao kitaifa aachiwe.
Kufuatia kuwepo chokochoko ambazo zinaashiria uvunjifu wa amani au zina lengo la kuvuruga utulivu na amani tulionao. Na viashiria hivi kulingana na taarifa tulizonazo tulizopata ni kutokana na shughuli za baadhi ya vyama vya siasa hususan CHADEMA ambao wamekuwa na mwendelezo wa kufanya mikutano na kuhamasisha baadhi ya wafuasi wao kushiriki kwenye vurugu za kwa ajili ya mashinikizo kufuatia kukamatwa kwa mwenyekiti wao ambaye anaendelea na kesi mahakamani huko Dar es Salaam. Jeshi la Polisi tulipokea taarifa za siri kwamba viongozi wa chama hiki hususani jumuiya ya wanawake walikuwa wanafanya maandalizi ya kufanya mkutano au kusanyiko katika eneo mojawapo la hapa manispaa ya Bukoba ili watumie mwanya huo kupeleka shinikizo au kutoa mashinikizo kwa serikali pamoja na mahakama kuhusiana na kesi inayoendelea Dar es Salaam kwamba mwenyekiti wao aweze kuachiliwa kwa masharti ambayo wao wenyewe walikusudia kuyatoa. Jambo ambalo ni kinyume cha sheria, lakini pia lina mwelekeo wa kuchochea wananchi kushiriki kwenye vurugu na kuvuruga amani tulionayo. Tulifanya ufuatiliaji majira ya asubuhi, tukapata taarifa kwamba kuna maandalizi ya kufanyika mkutano huo au kikao hicho chenye lengo la kushinikiza au kuhamasisha wafuasi wao na wananchi wengine washiriki kwenye shughuli hii ambayo tayari katika sura au jicho la sheria ni batili, kwa sababu wanachokizungumza kwa kishinikiza ni kwamba ni kesi ambayo tayari iko mahakamani na tayari viongozi wetu wa ngazi ya kitaifa wameshaitolea maelekezo. Baada ya kupata taarifa hiyo, tumefuatilia na tumefanikiwa kukamata viongozi kadhaa wa BAWACHA ambao walikuwa tayari wako kwenye eneo la tukio walikokusudia, eneo la Kashai, wakiwa tayari kwa ajili ya kufanya shughuli hizo, na licha ya wao wenyewe kuwepo pale, tayari walikuwa na vifaa kwa ajili ya kufanikisha zoezi lao hilo ambalo sisi tunaliona kama ni uchochezi, kwamba kulikuwa na baadhi ya mabango yenye maneno yanayoashiria uchochezi, yanazungumzia kesi ambayo tayari maelekezo na ufafanuzi umeshatolewa. Kwa hiyo tunawazuia kwa ajili ya kuwahoji. Sasa niwaombe viongozi wa vyama vya siasa wanaofanya siasa zao wafanye siasa bila kufanya vitendo vyovyote ambavyo vinaweza vikatusababisha tukavuruga amani, na yeyote atakayefanya hivyo hatutamuonea muhali, atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Tutamkamata na tutamfikisha mahakamani. Tunawashikilia viongozi sita ambao tunawahoji.